Bam.
Usiseme, usiseme, usiseme.
Manase, ninachokijua mimi kwamba kuna faida dukani na hakuna faida dharau. Ni kwa nini unadharau? Unajua kawaida yangu Katompa kichwa wazi, simpagi hiyo mtu onyo mara tatu. Huwaga natoa ya kwanza, natoaga na ya pili. Unanikosea sana bwana mdogo, unanikosea pakubwa sana. Na ulitegemea labda mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wanamkaribisha mtu chakula mara ya kwanza hapana, mara ya pili hapana, mara ya tatu hapana, mara ya nne mtu anajishauri alafu anaenda kula. Sipo hivyo. Ni kwa nini unadharau?
Nisikilize Katompa kichwa wazi. Yaani mimi wewe sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo. Kwa sababu najua huna cha kunifanya. Na kama unacho cha kunifanya, nifanye.
Ah, shemeji, mimi nazidi kuchanganyikiwa. Yaani nazidi kuvurugwa, nakosa raha, naishi bila amani, nishakuwa kama mkiwa. Yaani naonekana katika hichi kijiji kama nimeua. Kumbe ni mke wangu anazidi kunichanganya. Nisemaje? Nichukue kipaza sauti au nikutanishe mkutano nitangaze kwamba mimi nimemsamehe mke wangu jamani, ama nifanyeje hapa? Yaani nashindwa paka nikaona sina msaada, nimeona wewe ndo uje unisaidie na unipe mawazo. Wallahi ya Mungu, yani sielewi na nazidi kuchanganyikiwa, sijui yuko wapi mpaka leo hii tunavyoongea hapa, sijamtia machoni, yani hajarudi nyumbani jamani. Ah. Takufa mimi.
Hiyo ishakuwa changamoto, lakini una uhakika kweli umemsamehe mkeo?
Yaani wewe nakuona kama sambusa ya nyama, niking'ata nikitoa tamu.
Unajua kwamba mchanga wa pwani hauwezi kutishia kitumbua, unalifahamu hilo? Na watoto kama nyinyi huwaga sitakaje kuzungumza na nyinyi. Nimekuheshimu tu na ngoja nikuvunjie heshima yako. Achimele melichipato. Hapo ndo nataka nikuoneshe kwamba mtu mzima ni mtu mzima, japo hakuna mtu kipande. Achimele melichipato.
Si unaona sasa ni kiasi gani nazi unatapatapa kushindana na jiwe? Si unaona ululujaja.
Baba, inatosha, utaniua.
Nimesamehe duniani mpaka akhera. Nimemsamehe mke wangu, nimetoa kinyongo, sina kinyongo chochote. Sasa hapo sijajua tatizo nini, na labda nikuhakikishie, hata yule alikuja kuleta uhasama nilomkuta naye tumeshaongea, yameisha. Sasa hapo tena tatizo sijui ni nini.
Kama umemsamehe mkeo, kipi kinachomfanya asirudi nyumbani kwake? Ila mimi ninachoona, labda ungejaribu kwenda hospitali au hata polisi. Inawezekana akawa amefariki au labda amekutana na matatizo yoyote. Ila huo ni ushauri wangu tu shemeji.
Mambo hata mambo sasa. Hospitali sasa ndio nikahangaika, sio kwa mochwari, sio naenda kuanzia wapi na mambo ya polisi. Mimi ninavyoogopa polisi. Shemeji, sawa. Mimi ushauri wako ndio kufanyia kazi.
Sasa unasikia bwana mdogo, mamako yukashakufa. Cha kufanya hapa, chukua mwili wa mamako uende kwa ustiri.
Mama! Mama! Kikongwe. Kwa hiyo umeamua kumuua mama yangu, si ndio? Sawa. Lakini tambua haya machozi yanayotoka hayawezi kutoka bure. Lazima nitalipa. Mama! Mama!
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili kutegua nashindwa. Mama natabika, eti tiba yangu ni mapenzi anitibie, uchungu ndo unaomtesa, ili mradi tu mwanaye niokoe. Kimbunga.
Hodi. Hodi. Hodi.
Zena, mbona inaonekana hapa hakuna mtu?
We ndugu yangu, hapa inabidi tusubiri tu. Usiwe na haraka sana, maana hapa tumekuja kwenye msiba, hatujaja kwenye shughuli.
Sasa hapa tunavumilia nini? Wewe unaona nyumba ya msiba inakuwaga hivi kweli? Hakuna ndugu, hakuna hata jirani wawili watatu. Nahisi hizi taarifa sidhani kama zitakuwa za kweli.
Mimi naomba tu tuwasubiri hapa, sababu jambo lenyewe ni jipya hili, watu watakuwa wanajikusanya huko, kwa hiyo tuwavumilie.
Wewe nyamaza, mimi sijaja kuzika hapa wala sija kusubiri. Hata hivyo nimeshukuru sijakuta mtu yoyote, nina jambo langu.
Vita ilikuwa huba, yani mapenzi ndiyo tabu, mpaka cha thamani cha mwenzio ukipatia tu adhabu.
Kaka samahani. Mambo.
Mimi nina matatizo, lakini kwa unavyoonekana wewe una matatizo zaidi yangu mimi. Hebu niambie, kinachokufanya ulie ni nini?
Nimefiwa na mama yangu mzazi.
He, unasema Bika huyu amefariki?
Ndiyo, amefariki mama yangu mzazi. Nilikuwa nikimpenda sana mama yangu. Sijui kama ataweza kuishi bila mama. Mama alikuwa ananizingatia mimi mwanae. Nikiwa na losi ya ndumu mimi mkubwa anazingatia. Nazunguka mchana usiku nikirudi na ukuta msosi. Lakini leo hii mama yangu amefariki. Bali anafuta michozi lakini naumia sana kwenye moyo wangu.
Mimi niliamini nikija kwenu mambo yangu yatakamilika, nilichokipanga kitaenda vizuri, ila pole.
Nashukuru.
Na jambo lako
Wewe, ninachokifanya hapa usiseme.
Nisiseme.
Usina kimdomo mdomo sana Zena wewe. Sasa nikusikie. Jua mimi nani. Sasa wewe si unajidai una mdomo sana. Usije ukazungumza chochote kuhusiana na hichi.
Sasa kwani umenichukua mimi mtoto sana? Yaani umetoka kuniambia sasa hivi tu, kwa unanikumbusha kumbusha.
Mimi nakukumbusha. Wewe nakujua vizuri A to Z. Usiseme. Zena, usiseme.
Mdomo koma.
Usiseme, usiseme, usiseme.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Baba, kwema.
Bazuka ndugu yangu. Lengo na madhumuni ya kukuomba usiondoke mpaka ufike hapa nyumbani kwangu, kuna jambo mimi nataka nikuombe. Maisha yangu ya hapa kijijini yamekuwa magumu sana, na hata marafiki zangu wa karibu wanajaribu kuwa mbali na mimi katika kunipa msaada, hususan ndugu yangu Hussein Saraf. Nimemuomba 50,000 hapokei simu yangu kabisa, nahisi nikimuomba laki ataizima. Mimi naomba unisaidie, mguu wako mguu wangu, twende tukaishi wote mjini. Naamini huko naweza nikapata kazi itakayoniingizia kipato cha kuniridhisha, ila usiondoke kuelekea mjini bila mama yako kuridhika.
Unajua, nimekusikiliza vizuri sana rafiki yangu sina jina, na nimekuelewa.
Huko sio kwema nitokako mama. Lengo na madhumuni kuja hapa, nahitaji msaada wako.
Msaada wangu, msaada gani tena?
Mimi nina vijimambo vyangu vili vitatu, naomba unisaidie.
Unajua wenye shida kama wewe mpo wengi sana, na kama unaweza ukavumilia uje kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi kwa kweli kichwa changu hakiko sawa.
Hakiko sawa kabisa, siwezi kufanya jambo lolote lile. Na kama utashindwa kunivumilia, basi nenda katafute mtaalamu mwingine ili aweze kukutatulia tatizo lako.
Lakini mama,
Unaweza ukaenda.
sawa. Aya, naenda.
Lakini kitu ambacho hujakifahamu wewe ni kwamba pale unapomwona mamangu mzazi hahitaji kabisa mimi niweze kuondoka kuelekea Dar es Salaam. Mama anachokihitaji mimi niendelee kubaki hapa hapa kijijini, niendelee kumuuguza baba. Lakini I can't. Kwenye swala zima la kwenda mjini nimekuelewa ndugu yangu, sina jina. Lakini usije ukafikiria mjini maisha ni lele mama. Hata mimi napambana naishi kule, lakini sio hivyo marahisi. Mimi na mwanamke kule, lakini siishi naye nyumba moja. Anaishi mtaa wa tatu huko, mimi naishi mtaa mwingine. Lakini namshukuru sana bosi wangu Chief Godlove. Yaani bila yeye nisingeweza kuwa hapa. Maana baada ya kufika Dar es Salaam nikutana na Chief Godlove. Ni mtu mmoja ambaye anajua kusaidia watu. Yaani namshukuru sana kwa kunipa ajira. Nitakupeleka pale ndugu yangu sina jina kwa Chief Godlove, huenda naye pia akakusaidia maisha yako yakabadilika kama ya kwangu.
Vipi umeondoka umemwacha mamako pale? Sasa fanya uje umchukue mamako pale. Usiniwekee mimi ule mzigo. Umenisikia hivyo?
Kikongwe, hivi unajua mimi sasa hivi kama akili yangu haipo sawa? Eh? Kosa langu mimi ni nini? Eh? Kosa langu mimi ni nini bi mkubwa? Unavyozidi kuongea hivyo unazidi kunichanganya akili yangu. Usinifanye nikapandisha hasira bi mkubwa nikufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
We tena hapo hapo. Ishia hapo hapo. Wewe usinitishe wewe. Wewe bado mtoto mdogo sana wewe. Usinitishe mimi. Huyo mama yako mwenyewe hajawahi kunitisha hata siku moja. Nimemwekea mtego mdogo tuna kanasa. Uje kwa wewe. Sasa sikiza nikwambie, usichokijua. Wewe mwenyewe ndio ulimuua mama yako. Sasa ninachosema ufanye uje uchukue ule mzigo wa mamako pale. Sitaki bwana. Sio kunitafutia matatizo pale. Unavyoendelea kubaki pale mpaka lini? Fanya uje uchukue mzigo wa mamako. Tena usinitishe.
Kikongwe, ina maana kosa langu nini? Eh? Ni sawa sawa na shukrani ya punda mateke, au sio? Basi sawa, lakini nifanya yote kwa wema tu, ili mradi muishi fresh tu na bi mkubwa, na tulivyokubaliana ndio hivyo. Lakini kumbe unamwangamiza bi mkubwa wangu. Fresh.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu. Mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma. Na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho minayaona, ila nahofia kuyasema tapingana na wakubwa, yani da inauma. Usiseme, usiseme, usiseme. Siwezi mwenzenu kuyavumilia, usiseme, usiseme, usiseme. Nayaweka moyoni la bado naumia. Usiseme, usiseme, usiseme. Hii dunia da. Usiseme, usiseme, usiseme. Mwenzenu sijui nilichowakosea. Usiseme, usiseme, usiseme. Lini mazonge Zenu ataniondokea.